Ni kwenye viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Tumefika hapa mapema leo kwa ajili ya kuja kushuhudia Waziri wa Sheria na Katiba Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ambaye amefika katika ofisi hizi kuja kujitambulisha kufuatia ziara ya siku moja anayoifanya katika mkoa huu. Balozi Dr. Pindi Chana, Waziri wa Sheria na Katiba, analenga kufikia taasisi za haki na kisheria za kimataifa zimeweka kambi yake hapa nchini na ofisi zake zipo katika jiji hili la Arusha. Katika ziara yake anakusudia kufikia katika ofisi za Mahakama ya Afrika ya Haki na Watu, lakini pia anakusudia kufika katika ofisi za Mahakama ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, kumbuka jiji la Arusha pia linayo ofisi ya kimataifa ambayo zimehusika na masuala ya uchunguzi wa mauaji ya kimbari ya Rwanda ambazo makao yake yako pia katika jiji la Arusha. Kwa hiyo ni katika ziara hii alipofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha amepokelewa na katibu tawala wa mkoa Bwana Misaile Musa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda.
Kama tunavyofahamu, katika mkoa wetu huu wa Arusha tunazo taasisi, ofisi zetu nyingi sana za masuala ya haki za binadamu, kuhakikisha kwamba ofisi hizi ziweze kuweka makao yake makuu hapa Arusha. Utakumbuka tunayo mahakama ya Afrika hapa Arusha, tunayo mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa Arusha. Utakumbuka pia tunayo mahakama iliyokuwa inatatua changamoto za Rwanda, International Criminal Tribunal of Rwanda, wakati wa changamoto za mauaji ya kimbali, na hivi sasa tuko miaka 30 tangu changamoto ya genocide kule Rwanda yalipotokea. Kwa hiyo Tanzania tumeendelea kuwa mfano wa ulinzi wa haki za binadamu, na hii yote ni kutokana na uongozi bora. Hivyo leo tuna ziara maalum sisi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, na tumepata mapokezi, mkoa umejipanga kuwezesha ziara hii maalum ambayo itafanyika hapa Arusha, ikiwa ni mashirikiano kati ya Wizara ya Katiba na Sheria na hizi taasisi za kimataifa. Lazima tupange, tuone tunafanya nini katika kuendeleza na kuhakikisha kwamba wao ambao wameweka ofisi hapa Tanzania wanaendelea vizuri masuala ya sera. Na utakumbuka Jumatatu tulikuwa na bajeti yetu pale Bunge. Tunashukuru sana kwa Bunge kuridhia kupitishwa kwa bajeti yetu, na tumeahidi Bunge kwamba tutahakikisha masuala ya utawala wa sheria yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hii ni ziara maalum ya viongozi wakuu wa Wizara ya Katiba na Sheria kutembelea taasisi za masuala ya haki za binadamu ambazo ziko hapa Arusha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hizi taasisi haziendi kuweka headquarters, makao makuu sehemu fulani haraka haraka. Utakumbuka pia Jumuiya ya Afrika Mashariki iko hapa, ofisi nyingi sana za kimataifa. Wanaangalia vigezo. Je, hiyo nchi ina uwezo wa kupokea hizo ofisi? Unapoleta ofisi ya Mahakama ya Afrika, African Court hapa Arusha, unapoleta ofisi ya masuala ya International Criminal Tribunal ya Rwanda kutatua, unakuta nchi yenyewe ni mfano bora. Mtakumbuka tumetunza hapa ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, wakimbizi wa Rwanda, wa Burundi, na tangu Mwalimu Nyerere alisema kwanza sisi wenyewe lazima tuwe mfano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika, tuwasaidie ndugu zetu, na kupitia uongozi tuliokuwa nao tangu awali baada ya uhuru tumesaidia nchi nyingi sana kupata uhuru, lakini Tanzania inazidi kupeperusha bendera inayong'ara chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mataifa mengi wanajifunza Tanzania, mnawezaje amani, mnawezaje utulivu, maana nchi nyingine tunaona hali zilivyo, lakini sisi Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaposema miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia mambo yanakwenda vizuri. Ukichukulia mahakama ya Tanzania, sisi wenyewe tumeendelea kujenga mahakama na sasa hivi tuna vituo jumuishi ambavyo vinaendelea vizuri, mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya. Tunataka wenye changamoto wafike kwenye vyombo vya kutenda haki, wapate haki zao, wawekezaji waje kuwekeza kwenye migogoro. Pia tumeweka utaratibu wa kusuluhisha migogoro, tunaita kwa njia mbadala, alternative dispute resolution, na bunge limetuambia hebu angalieni pale kwenye tofauti, watu watatue matatizo kwa njia mbadala. Kwa hiyo hivi vyombo kwetu sisi ni muhimu. Tuna wataalamu wa kutosha hapa Tanzania, vijana wasomi ambao wanaweza kuajiriwa na kufanya kazi nzuri. Hata hii mahakama ya Afrika, rais wake president ni mheshimiwa jaji kutoka Tanzania.
Manake tunao wataalamu wabobezi. Serikali yetu imesomesha vijana vizuri, kuna bodi ya mikopo, tuna magwiji wa sheria, Mheshimiwa Iman Aboud pale ndio president wetu. Kwa hiyo uwezo tunao wa kupokea hivi vyombo katika nchi, na niseme tu milango iko wazi, na hata tumetoka kufanya mkutano mkubwa sana hapa Arusha wa masuala ya African Commission on Human and People's Rights. Mnakumbuka ulikuwa pale ICC, walikuja wageni wengi, na tuliwaambia viwanja tunavyo, waje waweke ofisi hapa, wawe na branch hapa. Na tulikuwa na mkutano pale Zanzibar wa mawaziri wa Jumuiya ya Madola, Commonwealth Ministers of Justice. Kwa hiyo Tanzania imeendelea kung'ara katika swala zima la utawala wa sheria, swala zima la kuzingatia haki za binadamu. Kimsingi, kwanza tu nichukue nafasi hii kusema kwamba maamuzi ya mahakama siku zote ni maamuzi sahihi. Mahakama, court, ndio chombo ambacho kinakuwa kimepewa dhamana ya kusikiliza changamoto, migogoro na kufanya maamuzi. Na maamuzi ya mahakama lazima yazingatiwe, yafuatiliwe. Na pale ambapo inatokea kuna pande mbili, labda upande mmoja haujaridhika au nini, basi upande mwingine unaweza ukakata rufaa katika ngazi ya juu. Lakini maamuzi ya mahakama kimsingi lazima yafuatiliwe, lazima yazingatiwe. Na sisi kama serikali, kama vyombo, taasisi, tumekuwa tukiheshimu sana maamuzi, maana ndio chombo kimsingi ambacho tumejiwekea cha kuweza kutoa haki, kutenda haki na kutafsiri sheria zetu mbalimbali. Kimsingi kama unavyofahamu, tunayo mikoa Tanzania bara isiyopungua 26, na hivi sasa tumeshafanya mikoa 6 na tunaendelea mikoa mingine, na mkoa unaofuata tutakwenda nyanda za juu kusini katika mkoa wa Njombe. Na kama bunge lilivyotoa maoni ya kamati, tufike mikoa yote. Kwa hiyo tunachofanya ni kwenda kuzindua ile kampeni. Baada ya kuzindua kampeni, tunao wasajili ambao tumewasajili watoa huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo baada ya uzinduzi tunataka wale watoa huduma, na tutatoa directory ambapo Watanzania wote wajue mwenye changamoto ya masuala ya kisheria. Mfano, baba amechukua hati, amekwenda kuweka benki, nyumba inataka kuuzwa, mama hana habari, anafukuzwa na watoto, afanye nini? Msaada wa kisheria. Masuala ya kutunza watoto, familia. Kwa hiyo tutatoa directory kusema kwamba katika mkoa wa Arusha wenye changamoto za kisheria muwaone Chama cha Wanasheria Wanawake, Tanganyika Law Society, na tuna vyuo vyetu vikuu kama UDOM, University of Dar es Salaam Law School. Hawa wanatoa huduma bure. Rais ameshatupa maelekezo, mwende kwa Watanzania muwasikilize changamoto zao, muwaelekeze wanaweza kutatua namna gani. Kwa hiyo tutakwenda mikoa yote, pale ni uzinduzi tu, lakini baada ya uzinduzi hizi huduma lazima ziendelee. Unajua, inatakiwa watu wanapokuwa na changamoto waone ofisi ya RAS. Leo tuko hapa Arusha, utashuhudia hapo nyuma yangu watu kibao wamekuja kujiuliza, ofisi za DC wamekuja kujiuliza. Hiyo ndio tunayotaka. Wenye changamoto unaenda kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, na vile tunavyofanya ziara za viongozi isiwe kwamba tunaenda kuweka foleni pale, unaweza ukauliza mambo mawili matatu, lakini mengi yale tunayozungumza kwenye mabango. Nitumie nafasi hii kusema kwamba tufike katika ofisi zetu, vyombo vyetu ambavyo tumejiwekea kwa DC, kwa mkurugenzi, kwa RC kujiuliza. Kwa hiyo tunao mkakati na kamati imetuambia kwenda mikoa yote, na Mheshimiwa Rais ametuwezesha wataalamu, rasilimali watu, rasilimali fedha, kusema kwamba tunapokuwa na changamoto hizi lazima tufike kwenye vyombo kujiuliza. Nimekuwa nikitoa mifano mingi sana. Niliwahi kutembelea gereza nikakutana na mama mmoja. Huu mfano nimekuwa nikitoa mara kwa mara. Nikamwambia, mama, umekuja huku kufanya nini? Ana mtoto mdogo. Ananiambia, mimi nilikuwa na shida ya mada. Mada imekukuta vipi? Baba alikuwa hatunzi watoto wako wanne. Nimechanganyikiwa, nikaona bora niondoke mimi na watoto wangu. Ukafanyaje? Nikakoroga dawa ya kuoshea wanyama, tuna mbwa pale, nikanywa mimi na watoto wangu ili tuondoke. Nilikata tamaa. Unaona, hapana kukaa nyumbani na changamoto. Tutoke, tuulizane, tufate msaada wa kisheria. Na hivi sasa Tanzania tuna Mama Samia Legal Aid. Yamkini angetoka yule mama, angeenda kwa afisa maendeleo ya jamii, halmashauri, msaada wa kisheria Tanzania Women Lawyers, angeambiwa tutamwita baba, tutamuelekeza wajibu wake, utapata chakula, malazi. Yule mama anasema nilikoroga sumu, wale wengine dozi ilikuwa kubwa, walifariki watoto wawili. Kwa hiyo mimi ile dozi haikunikamata, ilikuwa ndogo, nikapona pamoja na mtoto wake ambaye alikuwa tumboni. Sasa ndio kajifungua, yuko magereza, kwa hiyo yuko Na mtoto. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kumbe Watanzania wakipata msaada wa kisheria mambo mengi yanaenda vizuri na watu hawatachukua sheria mkononi. Maana mwingine akiona huyu kanizulumu nini, badala ya kwenda anachukua nondo, anasema atanijua huyu mimi. Kumbe maskini ya Mungu angeenda kwenye baraza la usuluhishi la kata, angeambiwa tutamwita, atatakiwa maamuzi ya mahakama umeuliza, ulipe ndani ya siku kadhaa, rudisha ng'ombe zake, rudisha mbuzi zake, inakaa mambo vizuri. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeweka miundombinu ya kutosha ya kuhakikisha utawala wa sheria unazingatiwa, na ndio maana haki zinatendeka Tanzania, na ndio maana ofisi hizi kubwa kubwa zinakuja hapa Tanzania ikiwa ni sehemu ya mfano. Fikiri nchi wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana kila siku, utaenda kuweka chombo kama hicho the African Court, East African Court, ukaweka kwenye nchi kama hiyo, kwa sababu wao wenyewe kutwa ni magombano, ni vita, hawajatulia. Lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tumeona rais wetu anavyoendesha utawala bora, utawala sheria. Ametuelekeza mwende kwa Watanzania muwasikilize.
Asante sana, tunashukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuja kutekeleza majukumu haya mkoani Arusha kwa ajili ya kuonyesha namna gani tunaendelea kushirikiana na hizi taasisi za kimataifa. Mojawapo ni Mahakama ya Haki za Binadamu na Watu ya Afrika ambayo iko eneo la Lakilaki Arusha, pamoja na Mahakama ya Afrika Mashariki ya Haki. Sisi ni wanachama wa hii Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia wanachama wa Umoja wa Afrika. Tuna pamoja na yote, tuna Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa kuendelea kutuwezesha sekta yetu ya sheria na katiba. Watanzania wanahitaji haki, lakini vyombo hivi tunaendelea kutoa mashirikiano. Serikali imeendelea kuviwezesha kwanza kwa kuvipatia maeneo na miundombinu ya kuwepo nchini, lakini lingine ni mashirikiano pia ya uwezeshaji katika kushirikiana kidiplomasia kwa katika tasnia ya sheria. Kama nchi pia tunaangalia fursa ambazo zipo kwa ajili ya watu wetu, iwe ni mafunzo, lakini namna gani watu wetu watashiriki kwa namna moja au nyingine, mafunzo pamoja na nafasi za ajira ambazo Watanzania wanapaswa kushiriki katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwepo hapa, lakini zipo changamoto ambazo tukikaa pamoja katika mahusiano ya karibu zinapaswa kufanyiwa kazi. Mojawapo ni swala la ipo timu ambayo imeundwa pamoja kati ya serikali pamoja na Mahakama ya Afrika kuona baadhi ya changamoto ambazo wataalamu wetu wanaendelea kuzifanyia kazi ili tuendelee kuwa na mahusiano ya karibu.
Jivuna kwa uamuzi huu wa serikali yetu kuamua Arusha hii iwe hizi taasisi kubwa kuwekwa hapa. Kwa maana hiyo sisi tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunajenga mazingira ya taasisi hizo kufanya majukumu yake kwa kujiamini na kwa uhuru mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuimarisha usalama na ushirikiano mkubwa sana kati ya wizara za kisekta na taasisi zile na sisi wenyewe kuwa timu moja, kitu kimoja, kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri sana kwa heshima na maendeleo ya taifa letu. Nashukuru sana.